Lakini Queen, unajua kuna vitu ambavyo unavifanya mimi vinaniumiza sana.
Sasa vitu gani tena hivi?
Wewe nishakukataza, achana na yule jamaa. Mbona unamngangania? Shida nini? Eh?
Yaani unachokifikiria wewe tofauti na ambacho kiko kichwani mwangu. Yule anakujaga tu nyumbani anamuita baba, babu, babu. Yaani sijui mambo mengine nikwambieje.
Unajua katika mizaa ndipo ambako kunatokeaga matatizo mengine. Mimi pia na moyo na wivu pia. Kwa nini lakini unamngangania yule jamaa?
Yaani mimi si
Una moyo na nyama. Hiyo moyo yako na nyama ndio kwa kiapelekea kwa mtoto wangu, si ndio vile? Na mimi na moyo na nyama. Sasa moyo yako na wewe nyama yako uko bezo tuikule.
Shikamoo baba.
Shikamo fyoto. Hizo shikamo zako ndio pelekee bazazi yako. Hapana mimi hapa. Mesilo shikamo fyoto. We. Njoo hivi. Mimi nabachunga tia mtu angalia hata mwakani tuangalie mweyo mwaka nyiko na kuya. Mekumbuko na kuisha lunguza maharagi kisha unakia ikalia hapa kwetu.
Nilikuwa naenda bombani baba.
Bombani eh? Bombani njoo muona nyama nyuko naambiwa. Toka pumbavu. Huyu ni mwanaume gani huyu masikini? Hivi baba. Wewe unaweza penda ukuwe mkwe wangu wewe. Kunini yako kukabuchunguza kwa ngapi ze ushakaleta kwangu? Ngapi? Niuzie kwa sigareti tu kama uko na franka.
Sina hata.
Sasa wewe mwenyewe hauna hata franga ya kunyuzia sigareti. Iulu yeba upi? Niko nasema hivi. Batoto yangu na balinda juu ya mwaka niko nakuya. Ne wewe uko unaanza mwambia vya moyo, moyo gani? Ule ni wa kuambia vya moyo ule. Uniharibishia mtoto tu. Uko moyo gani ya utamwambia? Uko na moyo we. Uharibifu kione. Shakuwa sasa mnanyeshewa na mvula. Sema sasa hiyo moyo yenyewe ulikuwa unamwambia bibi mtoto wangu. Niambie mie hiyo moyo. Ehe, uko na moyo na nyama.
Ilikuwa ni story tu tulikuwa na
Tuikule. Tuikule hiyo moyo yako na nyama tuikule.
Nisamehe vyangu.
Tena nasema hivi, ingine siku nikuone na huyu mtoto wangu. Ona nitakufanyia hivi. Pumbavu. Sasa ino nasichowaza ete ini senu père de famille baba yenu muzazi tamuli naungi wa itai ini senu ini kila etu mpaka anu osa veni bibi mulwete bi bana nisifiaka seme we ni baba wa kwanza kutia batoto munizamu yenyiko bien organisé. Nikafurahi, nikapenda. Nijua nini yote mwe batoto yangu munani sikiaka. Kwa vile ni balombe. Hii kitu ikale mukichwa yenu. Lumbaka inu ni mumubwelele kweli. Lunusuku njoka. Njoka esilula kichinachi. Na bangi bamuna la kichitano.
Yani nonzenge wana akonda mwana wa beni wapata magu. Bange mpaka bamoema kabisa, ukisema aseme huu hivi nitaoa hata milioni 5, 5. Kiswahili mane wanaita njongo bakanya. Nitamuoa aseme milioni 5. Wamone mtunu saa ema aseme si wangu hata olewa milioni 5. Mpaka ukiwa muoe 3000 à 4000 dollars. Utomona biwele shida. Nikushukuru garso wangu. Yenye unanisikia kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka hivi tunaenda tusuyo tola mwa awawabi. Au yaoa na fie wangu na wewe hauyaolewa mama. Na kwaka na bashukuru sana mu maisha yangu. Nibalombe kitu moya. Msijivuruge mwa hii kipindi inabakia ni ya kidogo. Twashikala muipindi ya nia manga. Hapana muichanganya munachoilulunganya. Msijichanganye kwa sababu atuyayua hiyo mwaka iko nakuya iko namuna gani. Mango mutu mwa abei iko ndayo hela. Ama mutu mwa abei iko ndayo o. Wenda njoka ina o ama ina hela. Sije. Sije. Nanga bei iko ndayo hela. Tufaidi lumbakalo yobe achi. Tutapata faida. Na ndio maana niko na kuchunga mtoto wangu kila kwenye uko naenda na mimi niko. Nalo lene amoyo bomba. Okay. Hata maji wacho. Hulia oso mona uni aken we bakiskis ni moyo chomba. Abe wandume ni mochomba. Sipendi. Tuchunge hii mwaka tuangalie mango bei ikonda inachohela tushimo konja bana. Hata ma 8000 dollars, hata 10,000 dollars. Tumuna tufaidi. Nupika lupango anani pa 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 pa. Lunge fence ya bikela. Iye nupika fence ya bikela. Nyumba kalu imona wakonjwa lufaranga lwangeni. Na ubunge bei ikonda yana hela. Norusuo bokonde bi.
Ikipanda.
Yani bei ya kuoa ikipanda. Lazima uoe mwa hii mwaka. Nitakwambia ulete mwanamke uoe. Lakini bei ya kuoa ikishuka utachunga mwakani ndio unaenda oa. Tolo livyo chomwa. Sasa batoto yangu, mie juu siyui bya mwaka bitakuwa namuna gani. Niko napiga ramuri na lole kweli hutu mwa bei ena hela. Mpaka na unya tama konda mangano. Sasa nilikuwa sema hivi. Juu atuyui mwaka yenye iko nakuya iko namuna gani? Nishinamona nisiamini yaki sana byangu vya ushirikina. Shabu chibia amini amini manga sipendake, sipenda bikataraka. Lakini sasa kwa sababu kuona hiyo mwaka siwezi jua iko namna gani. Na mimi nabapenda batoto yangu, nikutaniwe na bapreparere maisha. Nibaandalie vi. Niko naona twende kwa mtabiri. Tuya mtabiri, mtabiri atutabirie atubwile. Hiyo mwaka iko je? Franga chikonda choela ama franga chikonda chooa ilya njoka yoshikala lyali mbo toi isa ucha lubungu bubabilia ama je tokonda milio inga njo nilikuwa naona ule naona sabila anatumika kama na Mungu kama na shetani siwezi jua, lakini nilikuwa nasema ni pendekezo.
Kwa hiyo kumbe baba na wewe kabisa unahusiana na mambo ya ushirikina kabisa.
Unaenda mubaya pale.
Hapana, maana inaonyesha kabisa sasa huko tutaenda kufanya nini? Kipindi sisi wote tunajua kwamba huu ni mwezi wa 12. Na tukiangalia mwaka unaisha.
Mwaka unaisha baba yangu.
Sasa twende huko kufanya nini?
Ni kwenda kujua, atutabiria atuambie, je, hiyo mwaka yenye iko nakuya bei ya kuolewa juu dada yako tu profite hata kidogo. Mimi muluba binu bini motenda na unga benu mia.
Haya, hakuna shida.
Natamuna wayakia anyai.
Hakuna shida baba, sisi tuko tayari kwenda huko.
Kweli baba eh?
Hivi baba, unamwamini yule mtabiri kweli?
Mimi siwezi muamini. Nitamwamini ni kiungu ngwawe bibi no. Batu bakyokela ya haki kukukubi. Bakwenda kutabiriwa. Inungina shimona juu niko na famie batoto yangu. Sina osi mwandali ya maisha maumbele. Tuye bayokele inani batubwile utumwa ubabili. Nyumba kalu ikonjwa ma. Nacho mube abe ano mwachelewe motela au maungwa. Hivi.
Sawa. Iba viatu.
Acha. Iba namna gani mkuye twende bwana. Ah, uso ucho mwiba ila twale be. Huku ni mie mzee wa
Wewe si ndo mkubwa, pita.
Karibu sana.
Asante baba. Sawa baba. Mimi ni jirani wako wa hapa hivi, sio mbali. Nyumba ya tatu njo yangu.
Pale kulinjanja.
Pale yani kartie yote mwenye kuna linjanja njo mimi huyo. Mwenye nizamu, mzee wa nizamu, mwiko na batoto vizuri njo mimi. Nafundisha watoto nizamu. Sasa baba yangu, mimi nasikia yako na kwaka mtabiri. Kama uko mfumu sijui, kama uko wa maombi sijuaki. Leo njo mara yangu ya kwanza nafika hapa kwako na naona vyenyewe unachora chora hapa, unachora chora michoro michoro, kama ni abufumu sijuake. Sasa nasikia utokaki humu mnyumba, unakuwa kwaka humu tu. Haya, kama unakulishwa na nani sijuake. Bo. Ila iniangalii juu maisha kwa hiyo aji yako mpaka saa hauna mwanamke, kama hauna mtoto sijui. Vile bisha kuangalia ni vyako juu habinioni. Kama utakufa vile bila kuzala au kuoa mafu ni wewe sasa. Sasa juu maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua pema upate mema. Imekuwa ushauri wangu kuona juu aje yako ishaanza enda. Ungefanya mpango uoe kani kuoa juu haiwezekani ikae mwi nyumba ya hivi we mtu sawa we. Sawa baba, habiko ndio bilinileta, menipenda tu ni ushauri kukuconseiller, conseil gratuit.
Mzee, sema kilichokuleta, tunatembea na muda.
Na wewe. Ndiyo babangu. Kilinileta papa ni kitu kimoya. Mi naona ajabu. Dunia iko saa yenyewe inageuka. Leo kuhali ya Bokonda. No ntende bembe baba juu Kiswahili kidogo inanisumbuaka baba taile kama ngangawasi. Sasa hivi kuoa inakuwa ni shida. Na si hapa na sio nje ya hapa. Batoto ya kike hapa sasa vile fie wangu huyu na gaso wangu. Maisha anza olewa hapa mamilioni ya franga. Hivi namchunga huyu wangu juu tuangalie eske dimwe hii bei ya mamilioni itaendelea ama itakuwa hai. Sasa keki linileta zaidi sana. Sipendi huyu mtoto wangu awahi kuoa kwa sababu hatujui mwaka yenye iko nakuya itakuwa hai, bei itakuwa juu ama itakuwa kidogo. Na huyu naye asiwahi kuolewa juu hivi tuko mwisho wa mwaka. Mwaka iko nakuya, bei itashuka ama itapanda. Njoo nikaona hapana. Mwe batoto yangu, twende kwa mtabiri. Nasikiaka huyu bwana kwaka mtabiri batu banayalaka yalaka hapa kwako. Njoo nilikuya na familia yangu. Ututeste. Wende nani ase wende utuambie baba kama mwaka yenye iko nakuya, je, mali itashuka kidogo ama itapanda? Utuambie gisi mwaka, yani ututabirie mwaka yenye iko nakuya itakuwa ni mwaka ya aina gani?
Sawa mzee, mimi nimekusikiliza.
Ndio baba.
Na imani hujakosea.
Si akosee.
Kuja hapa.
Shamubwila bani bana. Tuye kwa unu bwana.
Lakini majibu yako huwezi kuyapata siku ya leo.
Eh?
Majibu yako ya swali lako huwezi kuyapata siku ya leo.
Sitaipata siku ya leo.
Utachukua siku moja, maana hiyo kazi ambayo umenipa kidogo ni lazima nifike huo mwaka ambao wewe unautaka.
Amena bana mwangu yatenda maine bane matuta maisha.
Amesema eti anatakiwa aende Yaani yeye tuache huu mwaka aende huo mwaka ambao unaokuja.
mwakani.
Baba, uko na akili pardo kwanza baba yangu. Usiseme na kutukana papa. Uko na akili mkichwa baba yangu. Utatoka ye ukuende kumwaka yenye hayakuya. Tuliti batu bale chwachwa na baba batu wa matatizo manga.
Nitatoka hapa nitaingia mwaka 2025. Niende kuangalia kinachojiri huko. Kila ambacho kitachokuwa nitachokipata huko ndo nitarudi kwako, nitakuja kukwambia.
Njoo wewe unataka enda kwa hiyo mwaka.
Mimi nataka niende katika huo mwaka. Niangalie kinachojiri huko. Nikipata kinachojiri huko basi nitarudi hapa nitakupa majibu sahihi.
Nisikuingilie mkazi yako baba yangu sawa, lakini sidhani. Unatupatia siku ngapi tupate majibu? Kwa hiyo utasafiri.
Mzee, Mimi kesho nitasafiri. Baada ya kusafiri nitashinda huko. Kesho kutwa nitarudi. Maana nitakuja na majibu ya watu wengi.
Kuko wengine wameacha kia ulizia vya mwaka.
Hapana, sio mwaka tu. Kuna majibu ambayo nitarudi nayo ambayo ni hayakuhusu wewe. Vitu kama hivyo. Na baada ya kurudi hapa ina maana kwamba nawapa siku tatu. Siku ya tatu ndo mtarudi hapa. Na hapa siku mbili tu za kushinda nyumbani. Aha. Na baada ya hapo ndo nitawapa majibu ambayo mnahitaji.
Manake dejour utafanya safari muda wa siku mbili.
Mimi nitafanya safari siku moja. Nitaenda na kurudi. Na nikirudi hapa watu watakuwa ni wengi. Kwa kuna watu wengine nitawapa majibu ya kila ambacho walikuja kuuliza. Kwa nitashinda hapa. Kesho kutwa na wenyewe mtakuja hapa.
Sawa. Tutajikaza tufanye vile. Mwa ile dejour mie na migulu yangu na aba batoto yangu tu uchwa.
Ina maana utarudi hapa siku ya tatu.
Sawa.
Basi sawa, nikutakie siku njema. Unaweza kunitia huyo mzee ambaye yuko hapo nje.
Wewe mwenyewe hapo nje. Baba wazee wako pale.
Unaweza kunitia
nabo baingie huko.
Sasa mpenzi wangu, ni mwaka wa 4 huu unataka kuishi. Kwani unafikiriaje? Tena mwaka uishe huu niko nyumbani tu. Si eti?
Sawa. Mimi nimesikia ulichokiongea. Na sio kwamba hata mimi sitaki kukuoa. Bali kuna vitu vimeingiliana. Maana hata mimi natamani nikuoe leo hata sasa hivi. Umeona? Lakini ukiangalia katika hivi vitu ambavyo vimeingiliana, lazima kwanza niwe mkimya. Umeona? Ila nikwambie kitu kimoja. Uwe mvumilivu, usichoki. Maana siku zote mtu ambaye anaipenda hawezi akachoka kumvumilia mtu anayempenda. Sikiliza nikwambie moyo wangu. Nataka nikuahidi.
Hey. Sawa. We uli mwana wake alibili yubi ake tumia bengine. Wewe peke unayua. Tuko hapa tuko na chunga mtabiri.
Mtabiri angali anaenda kule mwaka, aenda angalie mwaka yenye iko nakuya iko namna gani. Haiko njo tulisha panga. Sasa mtabiri ayo lola mwa aole bile alisema hapana, munipe siku 2. Tunampatia mtabiri siku 2. Aende kwanza akague mwaka yenye iko nakuya iko je. Nobe alilungi wanja. We mama we. We mama. Washi ya kukatazaka we. Ni ambe chimala anga. Huko unanitafutia nini mwae mwisho ya mwaka mama? Wani mwana tashi okonde inu changa bei chikonda cha hela. Njoka ya hela ube shataka. Tunaenda tunamalizia mwaka hivi tumuyo mwisho wa mwaka ili tubeni. Msubirie mama, msubirie. Tuangalie kama hiyo mwaka yenye iko nakuya bei ya kuoa itashuka. Wanze kuolewa hii saa, wanze kuolewa hii saa, tufaidishe bakwenu. Ina maana ubwataka bona ne bole bwenyu nosi. Mama, we ni nini weye? We. We. Vyenye mtabiri alisema nafikiri tuli na yuluba. Tu kunyumba. Ole pitola we. Ha? We mama. We mama. We mama we. Ujeshimie. Tena ujeshimie. Longo suko no omone no ane mwana. No okombaki kamwe ne om. Muone. Yo. Kujitongozesha tongozesha. Babulaya. Halo. Benwange echubalyo ekolo yo mule mulibile. Tuli sawa, twakanya kabisa. Ah? Awa. Awa na ile tobe ni yakao. Ile au. Depuis lole. Ibibyo. Ana wakaka. Abe. Ibi aba bibi. Yo, hii pole sana. Maiti mule na ya bibi. Kweli? Ah! Sawa. Sawa, napata uchusi basi hata we shida. Ume. Aba. Ndio vile Mungu atilicha uchwe abi Mungu atilicha manga ine. Abata. Ondumi nini ti wane beni wane beni ondumi nini te. Sawa sawa baba sawa. Nongeni sopikila babuchwa tolole bitube ilelo Mungu wani. Siba wa Marekani. Ibwele beni. Unina bwela nale beni. Mimi nikiambia bayomba yake waka watu bazarau sana. Na kesho yake buwanja he wailwa pesa utubwele pesa chailwa shishi babwile. Ano yatakiwa babwile china labo. Babwile leka kani bwile bana sawe siba chipesa.
Sasa bile bi. Akate di kateke nina bini mubwila ube kwanza. Ntwaki tango tulia. Nimo wampangule uno. Bile bino. Bino nimongea nobe na ube ansiba. Na be elelo batu baleo. Sasa itu enimu undibwila ube ele nimo. Tume pesa. Alake falanga mwane simu. Chitwengere milio enga. Nilole bino anjiendesha eni ililwa haraka sana.